Pazia la uchukuaji wa fomu za kuwania kuteuliwa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM limefunguliwa hii leo Juni 17, 2020. Dr. John Magufuli anakuwa mwana CCM wa kwanza kujitokeza kuomba ridhaa hiyo, akiandika historia nyingine ya kuomba uteuzi huo kwa muhula wa pili ili kupeperusha bendera ya kijani katika mbio za kuwania uteuzi huo adhimu. Mwandishi wetu Amini Mgheni anatupitisha katika hii ripoti.
Hii ilikuwa ni mwaka 2015 alivyojitokeza kuchukua fomu za kuwania nafasi ya kukiwakilisha chama chake katika uchaguzi mkuu huo wa mwaka huo. Alijitokeza tofauti na wagombea wengine waliokuwa wamejiandaa kwa kila namna na mbwembwe kuonesha uzito na ushawishi wao. Wakati huo John Magufuli alikuja na mtu mmoja tu aliyemsindikiza, na hata alipotakiwa kuongea na waandishi wa habari alisema niombeeni tu.
Muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha akaondoka, na baadaye kura zilitosha ndani ya chama na kufanikiwa kupeperusha bendera ya chama kikongwe na chenye umaarufu na historia kubwa barani Afrika, CCM. Katika kampeni alikuwa ni mtu wa ahadi aliyetumia ushawishi mkubwa kuwaahidi Watanzania kuwa hatawaangusha na atakuwa mtu wa kufanya mabadiliko makubwa kwa taifa lake.
Hakuna sababu madini kama Tanzanite, nchi inayoongoza kuuza madini ya Tanzanite ikawe India, ya pili Kenya, halafu sisi tunakuwa watatu, wakati madini hayo hayachimbwi kwenye nchi hizo, wakati yanaitwa ni Tanzanite.
Naam, ndivyo alivyojisadifu kauli hii. Baada ya kupata nafasi ya kuongoza taifa, alianza kufanya mabadiliko makubwa na kutekeleza miradi mikubwa katika nchi iliyobadili taswira ya serikali kwa wananchi wake. Kwanza alianza na bajeti ilikuwa 4, nayo na kila kihusisha sekta ya usafiri, yani reli, barabara, usafiri wa bahari na ziwani, nishati ya umeme, miradi ya maji ambayo imekidhi shauku za wananchi kwa serikali yao. Kama alivyojitokeza miaka 5 iliyopita, na sasa anajitokeza tena mbele ya ofisi ya chama chake makao makuu Dodoma kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kukiwakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu hapo baadaye. Safari hii anakabidhiwa fomu na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akiwa na maafisa waandamizi wa chama hicho, na kisha akawa na maneno machache.
Ninawaomba Watanzania muendelee kuniombea pia, kwa sababu hii ni safari nyingine nzito na ngumu, lakini nahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuifanikisha.
Safari ikaanza kutafuta wadhamini wa chama chake na inaanzia Dodoma. Wachambuzi wa siasa wanasema Dr. John Magufuli atakuwa na kazi nyepesi zaidi ukilinganisha na miaka 5 iliyopita, kwani utendaji wake na namna alivyojikita kutatua changamoto na miradi kila kona umemjengea mtaji mkubwa kwa wananchi. Amini Mgheni, TBC.